Sema unaitwa Arif Meja.
Yeah.
Mambo vipi?
Yeah, salama sana Cynthia Anyango.
Uko poa eh?
Mi niko fresh.
Hata mimi pia niko fresh. Leo weather kidogo haijulikani, mara jua kidogo, mara baridi.
Aha. Alafu unajua hii weather ya Nairobi, unaweza toka kwa nyumba ukiwa tu uko sawa, alafu all of a sudden ina change.
Uko sawa eh. Ina change bana, maanake usema kweli kitu kama saa 5 5 kulikuwa kunawaka tu vizuri.
Yeah.
Saa hizi kumechange, tunasema Julai imefika June.
Yeah.
Julai imeletwa June sasa na hii baridi
Imeletwa juu. But uzuri watu wa Nairobi huwa wanaifahamu.
Wanaifahamu kweli kabisa, ni ukweli kabisa.
Na wameizoea. Yeah.
Sasa leo tunazungumza kuhusu DigiVijana ama digital vijana.
Okay.
Mwanzo mtandao gani sasa wewe wapenda kutumia sana kati ya Facebook, X, TikTok na Instagram?
Mm.
Unapenda gani?
Mi nimependa Instagram na TikTok, but yenye nimependa sana ni TikTok.
Oh, Ni TikTok. Kule mahali ambapo kuna ukienda ukiwa na stress, stress zinatoka.
Exactly. Zinapungua. Of course inapungua kabisa.
Zinapungua kwa asilimia fulani.
Mpaka hata unajipata umesmile, ukajiuliza mi ndo nilikuwa na mawazo chungu mzima.
Kabisa. Jamani, na mawazo ndio. Na unapenda hiyo TikTok.
Yeah,
Sasa wewe kama kijana pia wewe ni digital creator, si ndio?
ndio. Yeah, exactly.
Hii mitandao kwa ujumla, YouTube nini, imekusaidia kivipi?
Mtandao by the way imetusaidia in a way that most of the time tumekuwa na ile kwa giza.
Yes. Ehe.
So kama mimi so far haingekuwa rahisi nikutane na mtu kama wewe Cynthia Anyango. Unaona kwa hii level yenye uko, kama ingekuwa ni hizo enzi haingekuwa rahisi, ingekuwa ngumu.
Yeah. Ingekuwa yangu, kweli.
But sasa tunaona through digital platform imefanya nimekutana na wewe na hope kukutana na wengine zaidi.
Kweli. Zaidi. Ehe. Kwa hivyo kwa ufupi hii mitandao inasaidia.
Yeah. Alafu tena pia unapata kuna wale ambao tumepoteleana kwao, inafika wakati wanaangalia hii sura ni kama nimeijua, wacha ni tukiwa wadogo amesha kukutumia hapo, amekuDM ukampea namba, alafu all of a sudden mnarudiana, mnazungumza.
Labda huyu tulisoma naye hata tukiwa wadogo. Ehe. Yes. Ehe. Namba ya. Tena ehe.
Yeah, ndio.
Inasaidia kwa namna moja au nyingine, sio? Ehe, ujumbe kwa wale vijana ambao labda hawatumii mitandao ya kijamii na hawajui umuhimu pia.
Okay, mtandao wa kijamii kwa sasa hivi hakuna vile unaweza avoid by the way. Yeah, kwa sababu hiyo ndio ni kama saizi the current life.
Ya kweli.
Unaona, uki avoid inamaanisha hata we mwenyewe utaonekana tu uko nyuma, uko nyuma kidigital.
Nyuma.
So lazima embrace, hata kama itakuwa ngumu, lazima u embrace it.
Lazima tuende na vile mambo yako.
Na unajua sasa pia sisi tumekuja tukarahisishiwa kwa hizi simu zenye tunapewa, tunalipa kidogo kidogo hivi, yeah, lipa mdogo mdogo, hiyo ndio imeturahisishia at least hiyo digital platform tumeingia in it through.
Smartphones hizi, lipa mdogo mdogo. Yeah. Kabisa. Ehe.
Yeah, yeah.
Asante sana Arif Meja. Wanifate katika.